Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya utendaji ya Shirikisho la Futiboli Zanzibar, katibu mkuu na sekretariat ya shirikisho, naibu katibu mkuu, ndugu waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wakiwemo wenye viti na makatibu wa mikoa, lakini pia wenye viti na makatibu wa vilabu, wageni waalikwa, wageni wetu mbalimbali waalikwa tulionao hapa, lakini pia kama mshereheshaji alivyotambua, lakini pia tuko na wageni waalikwa hapa. Tuna wachezaji wetu wa zamani wakiongozwa na Maalim, tunashukuru sana Maalim Salum Hamduni, lakini kuna bwana Ali Mkweche, kuna bwana Bausi nyuma kule namuona kakaangu Abdalla Maulid na wengineo. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikubwa nilichoambiwa sasa hivi kazi yangu ni kukukaribisha wewe.
Yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufika katika mkutano huu mkuu ambao ni muhimu sana katika uendeshaji wa vyama vyetu hivi na mashirikisho ya michezo. Lakini pia nikushukuruni sana kwa kunialika. Ndugu wajumbe, tunafahamu mkutano mkuu ni utekelezaji wa katiba yenu. Kwa maana hiyo hapa tulipo tuko kisheria, na hivyo sina budi nipongeze sana ZFF kwa kutimiza wajibu wao huu mkubwa. Ila ningependa kusema machache katika hili. Mkutano mkuu wa chama au shirikisho ni sehemu muhimu sana katika uendeshaji. Ni vyama au mashirikisho machache sana ambayo yanaweza kutekeleza jambo hili. Hivyo kwa pamoja humu tunatakiwa tujipongeze kwa kuwa katika sehemu hii muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya mpira wetu wa miguu. Sote humu inawezekana tuna majukumu mengine muhimu zaidi ya hili, ila tumeona umuhimu wake na kuja kujumuika kwa pamoja, hususan katika kipindi hichi cha sikukuu. Ndugu wajumbe, serikali inaridhishwa sana na mambo mazuri ambayo yanafanywa na shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar. Mengi yamefanywa katika kipindi chako Daktari Suleiman pamoja na makamu wako ndugu Yahya Shamuni, lakini kwa utendaji mkubwa kabisa wa ndugu yangu Hussein Ahmada pamoja na kamati tendaji yote, na kwa kweli mnastahiki hongereni sana katika hilo utekelezaji huo. Bila kusahau uongozi wako wa mikoa na wilaya, kwa sababu ili utendaji wa shirikisho uweze kusimama, kila mmoja wetu anatakiwa atekeleze majukumu yake kuanzia ngazi ya chini kabisa, lakini mpaka tukifika katika level ya kamati tendaji. Kwa hiyo kwa nyote kwa pamoja kabisa nikupongezeni sana, kwani maendeleo ya mpira wetu unaonekana, na inshallah panapo majaliwa kule ambako tunataka tufikie basi tunaweza tukafikia. Kwa hiyo kwa pamoja kabisa tumpongeze sana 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 Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mambo makubwa ambayo ametufanyia kwa kipindi hichi. Lakini pia sote humu tunakubaliana, lakini pia tuna kila sababu ya kumpongeza msaidizi wake nambari moja ambaye ni Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwani amekuwa msaidizi bora kabisa kabisa kwa Mheshimiwa Rais na ameweza kuiheshimisha sekta hii ya michezo. Tunafahamu changamoto zinakuwepo kote, lakini utatuzi wake ndio unatakiwa busara kubwa ili tuweze kufikia huko. Nikupongezeni sana kwa kurejea kwa timu ya Zanzibar Heroes, timu pendwa ya Zanzibari. Niseme tu ile timu ni yetu sote. Kila mwenye mchango ambao anahisi atasaidia katika kupelekea kufanya vizuri kwa timu ile, basi tunamuomba asisite, kwani kuna mahitaji mengi ambayo hajakaa sawa. Nasema haya kwa sababu nimekuwa nikifanya kazi kwa karibu na ZFF kwa kuweza kuifanikisha timu ile. Lakini mbali ya yote, hakuna zawadi kubwa tutakayoweza kumpatia Mheshimiwa Rais kama kuweza kulibakisha kombe lile hapa Zanzibar. Kwa hiyo nikuombeni kabisa makamu, ukirudi tu ile kamati ya ufundi ianze kazi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nimalizie kwa kusema sisi Baraza la Michezo tunafarijika pale ambapo mchezo husika unaendesha mambo yake wenyewe bila ya kutegemea baraza. Na binafsi nikiri kwamba kwa mkutano huu mkuu sisi Baraza la Michezo hatujachangia hata shilingi 100. Hizi ni juhudi zote za ZFF ambazo kwa michezo mengine Mkutano kama huu basi unakuwa unaharamiwa kwa 100% na Baraza la Michezo. Kwa hiyo nikupongezeni sana kwa kufanikisha mkutano huu. Nikushukuruni sana kwa mara nyingine tena kwa kunialika. Niseme tu nimefarijika sana na inshallah muwe na mkutano mwema ambao utaleta mafanikio makubwa katika mchezo huu.